Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika Amka na Happy, na washukuruni sana kwa michango yenu. Tafadhali naomba endeleeni kunisapoti. Hello, welcome back to Amka and Happy. Thank you so much for your support and please keep on supporting. Sasa leo naendelea na ile updates kilichojiri kwenye ile video yangu ya juzi. Basi wakanikalisha pale chini, baba akasema, kwanza sisi hatujakuleta hapa kukuua, halafu kingine wewe ni moja wa familia yetu, kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu cha kukuumiza. Unatakiwa baada ya chakula au wewe useme muda gani unataka kupumzika. Kwa siku unatakiwa upumzike lisali 1.5 au masaa 2. Na mama akasema, mimi pia mwanamke naelewa, kwa hiyo lazima upumzike, kuna kuchoka, kwa hiyo unatakiwa upumzike ili upate tena nguvu ya kufanya kazi. Na kingine kazi haziishi baba, ila maisha yetu yatakufa, yanakwisha. Sasa unatakiwa, mimi mwenyewe natakiwa nijichunge, mama ajichunge, na wewe mwenyewe inabidi ujichunge mwenyewe. Kwa hiyo usifanye kazi ukaona kwamba utamaliza, kazi haziishi. Yale ni maneno, nikaanza naanza kulia. Sasa waliongea, nikawa nimesimama, baadaye niambia kaa chini, kaa chini. Akaniambia ujisikie huru kabisa, kuna shida yoyote, kuna tatizo lolote limetokea hapa, sema chochote unachokihitaji, labda kutoka nje unataka nini, sema. Yaani nikawa nimekaa tu hivi, ni wao wanaongea au naota? Sema. Kwa hiyo usijihisi kwamba uko hapa kama mgeni, hapana, kuwa huru. Nikamwambia mimi nataka nione mama kama anafurahia kazi yangu. Tunaona, tunaona. Kila mtu anaona. Kwa hiyo jichunge mwenyewe, afya ni muhimu. Nilimshukuru Mungu kimoyomoyo. Nikasema Mungu nakushukuru. Baadaye nikamwambia mama, Mungu akubariki, kwa sababu mama hajui Kiingereza, anajua Kiarabu tu. Kwa hiyo namwambia baba, baba anatafsiri kwa mama. Yeye nashukuru ameongea na mimi, yani nilipata nguvu. Akaniambia haya, kula kwenda kupumzika. Yani namshukuru Mungu. So guys, I was saying, so when they called me, they started preaching. Then the father started saying very strong words, like they are taking me like their family, and they did not bring me here to kill me, and works will never finish, but our lives will finish, so I have to take care. I am supposed to rest like 1 hour to 2 hours a day to regain or to recover. And the woman was like, I am a woman, I know. Sometimes we work and we need to rest. So please think of yourself. Then the father said, you see me, I have to take care of myself, and she, his wife, has to take care of herself, and you also have to take care of your health. So we have not brought you here to kill you, no. You have to do your work slowly. When you are tired, you have to say, or even if something is not finished, no one will get mad at you. Okay? Is there anyone has offended you? They were asking me. And I said, no. Do you need anything outside? And also they asked, did you talk to your child? Do you need me to bring the SIM card so you can speak to them? I said, no, I have WhatsApp. So I said, don't worry, we are a family, okay? So take care. I really felt so good, and I thank God that those people, they were saying those things I couldn't imagine. I really thank God.
So that was it, guys. I'll keep on updating you, so please stay tuned and don't forget to subscribe. Jamani, nitaendelea kuwahabarisha chochote kitakachojiri. Sawa eh? Asanteni sana na msisahau kusubscribe. Nguzo yetu ni Mungu. Asanteni, kwa heri.